Mambo vipi mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Bibi Zuchu aweza kuzua gumzo kubwa mitandaoni, na yeye mwenyewe ameweza kuzungumza mengi juu ya maisha ambayo amekuwa akiyapitia katika yeye kuweza kupasa ujauzito, na ameweza kunena vingi ambavyo vimewafanya watu wengi waweze kujiuliza maswali mengi, kwa nini Zuchu aliamua kuweza kufanya mambo kama haya. Lakini leo hii kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea katika maisha, na wengi wao walitamani sana kuweza kujua mengi juu ya maisha ambayo amekuwa akiyapitia dada yetu kipenzi Bibi Zuhura, na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, watu wengi walitamani kuweza kujua mambo mengi, wakisema kwamba kwa hiki kinachoendelea, wacha tuone mwisho wa mambo yote ambayo yatakayoendelea, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona kila kitu kikiwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Na pia tumeweza kuona watu wengi wameweza kufunguka vingi, wakisema kwamba kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea, na wengi wao walitamani sana kuweza kujua vingi, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye kila kitu ambacho kinachotokea katika maisha, na wengi wao waliweza kufunguka vingi wakisema kwamba kiukweli kuna vitu vingi vimeweza kutokea, na wengi wao walitamani kuweza kujua vingi zaidi, na leo hii watu wengi wameweza kumpa pongezi nyingi dada yetu Zuchu kwa kuweza kupata mtoto, kwa sababu sio jambo rahisi, na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki kinachoendelea sasa, wacha tuone mwisho wake, kwani kila mtu anaamini kwenye kile ambacho kinachoaminika, na wengi wao wakasema kwamba kwa haya ambayo yanayoendelea sasa, wacha tuone mwisho wake itakuwaje, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona maisha yakiwa katika mikakati na misingi iliyo bora. Hivyo kwa hiki ambacho kinachoendelea sana, tunatakiwa kuweza kumwombea Bibi Zuchu ili aweze kukaa katika mikakati na misingi iliyo bora zaidi.